Ukiishi maisha fulani, yani kama umewahi kulala na njaa siku ya kwanza, siku ya pili, akija mtu kukwambia sijala siku ya pili, unamwelewa. Lakini kama hujawahi kulala na njaa, unauliza una matatizo gani? Unashindwa kula siku ya pili? Jitahidi bwana mdogo, jitahidi, kajishughulishe. Shughulishe, nenda huko na huko, utapata kitu cha kuchemsha. Hata mchicha unachemsha chemsha pale unakunywa. Sio lazima nyama. Wewe imetafutwa mchicha hujapatikana. Yaani mtu anaposema nimelala na njaa, usifikiri amepuuza mchicha. Sawa? Ila watu hawajawahi kupitia hiyo misimu. Kama hajawahi kupitia, akipata zamu ya kuhubiri, na Mungu sio Asumani, Mungu ni Mungu, siku moja atampitisha na yeye. Kwani Mungu ana roho mbaya? Naye ana roho nzuri. Mungu naye ana roho nzuri. Wewe hubiri tu vyovyote, siku moja atasema leo ni zamu yako na wewe nikupitisha hapa. Sawa? Ili na wewe, yani anakupitisha, alafu baadaye ukiwa unatulia kutafakari, kwa nini napita hapa? Unashangaa ile picha ya mahubiri inarudi. Umeokoka wewe? Na unasema umeokoka, unanena kwa lugha dakika 20, unasema umeokoka, alafu wewe ndio umenena masaa 3 sasa. Na akijatikisika chochote. Kuna zamu unaomba unakuta mbingu zimefunga kama vile hapanaga Mungu. Sawa? Natikisa ardhi haitikisiki. Napangua anga halipanguki. Nabomoa nini akibomoki. Unatoka kwenye maombi, unatoka na nini pale? Unatoka na neno la Mungu linasemaje? Jina la Bwana libarikiwe. Ni nini kinakutunza miezi 6 ijayo? Kwa sababu jaribu unalopitia litakuchukua miezi 6. Jaribu unalopitia litapitia miaka 6. Ni nini kitakutunza kwa miaka 6? Neno la Mungu. Kila ukisimama unasema Biblia imesema, Biblia imesema, Biblia imesema, Mungu amesema. Hicho ndo kitakutunza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna msimu ambao Yesu Kristo kilichomshika sio kwamba mimi ni mwana wa Mungu, hata ya kumshika haya. Kilichomshika ni kwamba imeandikwa. Kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mkate. Imeandikwa. Kama wewe ni mwana wa Mungu, jirushe. Imeandikwa. Ukinisujudia, imeandikwa. Iko zamu ya kuishi kwa imeandikwa. Sio kwa sababu umeona matokeo, sio kwa sababu umeona majibu, sio kwa sababu umeomba umejibiwa mara fulani nikawa yani nimeenda kanisani watu wananyoosha mkono. Tunajuaje kama Mungu anasikia maombi yetu? Tunapoomba tunapata mahitaji yetu. Wakapiga makofi, amen. Nikasema hamjawahi kuomba mkakosa. Moyoni nilikuwa nasema hamjawahi kuomba mkakosa nyinyi. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zamu, nyakati ambazo kama watu ambao mmemwamini Yesu Kristo, kama watu ambao mmemwamini Mungu, kuna vile ambavyo Mungu anatupitisha kwenye misimu, kwenye majira, kwenye nyakati, anataka kuipima imani yetu, anataka kutujaribisha tunatazama kitu gani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Zamu ambayo unapitia msimu mgumu, hata mchungaji anasahau kukupigia simu. Ni Mungu anawasaulishaga watu. Sawa? Ni Mungu kabisa. Yaani mchungaji anakupigia mara nyingi, lakini unapitia msimu mchungaji amekusahau. Unapiga simu anasema nitapokea baadaye, nimetingwa kidogo. Unasema amepuuza hata simu yangu. Tutaona kama nikipona nitaenda kanisani kwake. Sawa, tutaona. Na warokole bwana ni waongo. Ameshasema hata nikipona siendi. Ukimtembelea anasema tuko pamoja baba, tuko pamoja. Tuko pamoja, na nikijisikia tu vizuri nakuja. Aya, basi Mungu akutie nguvu. Amen. Tuombe, tuombe. Anainamisha kichwa. Amen. Moyoni anasema hamna. Hamna, wewe nendaga na maombi yako baba. Hiyo mimi siko huko. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Zamu ya kuwekeza tumaini katika neno. Sasa ili tuwekeze tumaini katika hili neno, ni lazima tujipatie uhakika ili ni neno la Mungu. Sawa? Lazima tuondoe mashaka, lazima tuondoe wasiwasi, lazima watu wote wanaosema wameokoka wakishika Biblia zao wajue nimeshika neno la Mungu. Huyu aliyesema humu ni Mungu. Huyu aliyeahidi hiki kitu ni Mungu, sio mchungaji alisimama kwenye madhabahu akaahidi. Huyu sio baba askofu alikuja akatuahidia. Huyu aliyesema hiki kitu ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ambapo tunachukua tunakumbatia neno. Wasiojua huyu ni Mungu wanabaki wanashika mashavu, wanasema utakufa wewe, tunakwambia ukweli, utakufa, jishughulishe, utakufa. Sawa? Wewe umekazana tu, Bwana atanivusha.
Bwana atanivusha. Unasikia, nijapopita katika maji mengi hayatanigarikisha, nijapopita kwenye moto hautaniunguza. Naambia wewe changamka, achana na hayo maneno yako, changamka. Sawa? Unasema ndo nimechangamka hivi mimi, sio? Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, tukisema Biblia tunazungumza neno la Mungu, na tukizungumza neno la Mungu, Mungu ni mwaminifu. Sawa? Kuwekeza tumaini kwenye neno, Mungu ni mwaminifu. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nisaidie kusoma Zaburi ya 88. Zaburi ya 88 mstari wa 34 na 35. Zaburi 89, 89, 34 na 35. Ndiyo.
Mimi sitaliharifu agano langu,
Mimi sitalihalifu agano langu.
sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Hapo tutaenda mstari unaofuata. Mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Huyu ni nani? Ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuwekeza tumaini kwenye neno. Mungu anasema mimi sitalihalifu. Sitalihalifu maana yake sitaliasi, sitalisaliti. Sawa? Yaani anasema sitalibadilisha neno lililotoka midomoni mwangu. Maana yake Mungu akisema nitakuponya, anakuponya. Sawa sawa? Mungu akisema nitakubariki, maana yake anakubariki. Mungu akisema nitakuinua kutoka chini nikuketishe pamoja na wakuu, anakuinua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumalizie 35. Alafu twende Hesabu 23:19. 35 anasemaje?
Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu,
Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu,
hakika sitamwambia Daudi uongo.
hakika sitamwambia Daudi uongo. Mungu ameapa. Unajua kwenye agano la kale, tukiachana na agano letu, kwenye kizazi chetu viapo havina maana, si mnajua? Yaani kwenye kizazi chetu tunasimamisha watu hapa madhabahuni, wanaapa, sema mimi nani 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 na kupokea wewe Teresia, kuanzia leo utakuwa mke wangu siku zote. Wanaapa mbele ya watu, alafu kesho tu wanavunja agano kwenye kizazi chetu. Sawa? Leo kwenye kizazi chetu jamaa anakuahidi hivi hivi na hivi na hivi, alafu kesho wanasema wewe tusifuatiliane bwana. Kwetu. Ila kwenye agano la kale, hata ukiachana na Mungu, wale watu walikuwa smart sana na viapo. Sawa? Kuna watu ambao Joshua aliwaapia. Watu walitoka huko, walipoona Joshua kila sehemu anapita anaua watu, anaua watu. Wale jamaa akasema na sisi tutakufa, twende tukajifanye tumetoka nchi ya mbali. Sawa? Kumbe walikuwa wametoka hapa ni Windi, hapa ni Windi, hapa ni Windi. Pale chini panaitwaje pale? Kijiji cha pale mbele chini. Wenyeji pale chini. Kuna kijiji pale.
Mwalingo.
Mwalingo. Sawa? Wale jamaa walitoka Mwalingo bwana. Yaani Joshua yuko hapa ana safari ya kuelekea Mwalingo huko. Wale jamaa akasema akifika atatuua na sisi. Sasa tutengeneze mikate tuikaushe ionekane ya kwamba ni ya siku nyingi, tuchane chane na nguo zetu, alafu twende. Wakachukua na viriba vimekatika, vibuyu vya kubebea divai vikukuu, wakachukua akasema hivi, twende navyo, tukifika tuseme sisi hapa tumekuja kutoka Tunduma, tunatembea kwa miguu kutoka huko. Sawa? Tumekuja tufanye patano na wewe, tumesikia Mungu wako ni mkuu. Joshua akasema msije mkawa watu wa hapa jirani mkawa mnataka kutudangaza. Hapana, angalia mikate yenyewe mpaka imekauka. Angalia nguo zenyewe, tulitoka nguo zilikuwa nzima hizi mpaka zimechanikia njiani. Angalia hivi viriba vya divai vimechakaa hapa katikati. Wakaapa. Walipoapa tu, kesho yake wakajua wale jamani wa Mwalingo. Tungekuwa mimi na wewe tungesemaje? Nyinyi ndio mlitudanganya. Leta njoo, njoo tuue wote, njoo. Kumbe nyinyi mlitudanganya jana, mlitudanganya. Sisi tungewaua wote. Lakini Yoshua anasema hivi, tulishawaapia hatuwaui.
Wale watu walikuwa smart na viapo, walikuwa wakiapa wanashika vile vile walivyoapa. Ndivyo Mungu walikuwa wamepokea kutoka kwa Mungu. Mungu anasema neno moja, nimeapa kwa utakatifu wangu, sitamwambia Daudi uongo. Maanake Mungu akisema nitakuinua, atakuinua, hasemi uongo. Mungu akisema nitakubariki, atakubariki. Mungu hakudanganya. Watakudanganya wazazi wako, sio Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watakudanganya. Mume wako anaweza akakudanganya, mke wako anaweza, ndugu zako anaweza, lakini Mungu akisema amesema.
Amen.
Hesabu 23:19. Kuwekeza tumaini katika neno. Why do we trust in the word of God? Kwa nini tunatumaini neno? Ili neno hili ni la kutumainiwa.
Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo,
Ndiyo. Mungu sio mtu aseme uongo, wala sio mwanadamu ajute.
wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda,
Iwapo amesema hatalitenda,
iwapo amesema hatalithibitisha.
iwapo amesema hatalithibitisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ambapo cha kwanza, ili tuwekeze tumaini katika neno. Wakati tunaabudia hapa hakuna mabati, wakati tunaabudia chini ya mti, tuwekeze tumaini ya kwamba iko siku tutakuwa na jengo zuri, iko siku tutakuwa na vyombo vizuri vya mziki, iko siku tutakuwa na kanisa kubwa limejaa maelfu ya watu. Lazima tuwekeze tumaini kwenye neno.
Amen.
Nje ya hapo wote tutasambaa hapa, tutatawanyika wote, hata baki mtu hapa. Hadi mchungaji ataniambia, baba, na neno leo tuzungumze kidogo. Karibu karibu. Baba, nilikuwa nawaza ile kanisa tungelifunga kwanza. Tungelifunga kwanza. Kwa nini? Naona pale. Yaani ikifika saa 5 hivi jua linakuwa kali sana. Kwa kali sana. Ikifika jioni tena tunakaa huku, tunahamia huku. Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu huyu tunayemwabudu ana tabia ya kuwajaribu watu. Siku moja Biblia inasema, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22, anasema baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Abraham. Akamwambia Abraham, nitolee Isaka. Ana tabia, yani kuna wakati fulani anawafikisha watu, anataka ajaribishe. Je, niko katika mioyo yao hawa watu bado? Huwa anajaribisha. Mungu ni mtu. Sawa sawa.
Amen.
Usije ukajua tu Mungu ni Mungu, Mungu ni mtu. Yaani kama vile ambavyo mtu anaweza akakutegeshea hela pale. Anakutegeshea hela pale aone uaminifu wako, anaiacha makusudi pale. Alafu akirudi haikute, anasema kulikuwa na hela hapa. Hakukuwa na hela hapa. Na mnaishi wawili, jamaa anasema tayari. Jamaa tayari. Sawa, kwa hiyo siku nyingine nisiache hela huko. Na Mungu anawategeshaga watu, anakupa milioni 1. Amekutegeshea utaleta zaka laki. Si ni mtego ule, mnaelewa? Jamaa anasema we, dada mmoja ananiambiaje? Anasema we mchungaji, ni dhambi wewe, unatoaje zaka wakati wewe hujamaliza mahitaji yako? Kwa ili atoe zaka lazima mahitaji yake. Sasa itakuwa ni dhambi. Kwanza ni kumkosea Mungu, mimi mwenyewe na mahitaji hapa, halafu nitoe tena zaka. Sasa mahitaji yangu yataishaje? Sawa. Ni watu wa Mungu hawa tuko nao kanisani, tunawachunga nao wanaenda. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukamwambia wewe acha mambo yako bwana, unaongea lugha gani? Ndio mshirika naye. Sawa. Mungu amemtegeshea na anampa hela yule mtu anafanya kazi, anaambia unaona mchungaji, mimi ni nesi. Mimi ni nesi. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema Mungu sio mtu aseme uongo. Angalia, kumbe ngoja nikufundishe, watu wanasema uongo kwa sababu ni watu. Hawasemi uongo kwa sababu wanapenda kusema uongo. Sawa? Wanasema uongo kwa sababu ni nani? Ni watu. Anasema Mungu sio mtu. Sasa shida ya watu, kwa nini watu wanasema uongo? Watu wanasema uongo kwa sababu watu anaweza akakwambia hivi, akija hapa akatutazama akatuangalia, anasema ilijua mchana mkizama rohoni inakuwaje, nitawapa bati 7. Umeona? Akiondoka baada ya kutuahidi bati 7, alitarajia ya kwamba anaenda kuuza dukani kwake apate hela aje atupe bati 7. Wateja hawaji kununua. Umeona shida? Sio kama alikusudia kutudanganya, alitarajia kupata hela mahali fulani atupe, haijapatikana. Umeona sasa?
Sasa ili asije akaonekana ni muongo, anapotea kabisa na simu apokei. Namtumia message, ni sisi wale ulituahidi bati 7. Ninyi wa wapi? Mimi naahidigi wengi. Nyinyi ni wa wapi? Bwana, sisi hapo hapa Iwindi ya wapi? Ya Umalila au ya wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Anasema Mungu sio mtu azungumze uongo. Maana yake nini? Mungu kawaida ya kimungu, sikiliza, Mungu yuko hivi. Wakati wa uumbaji, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Manake Mungu akisema neno, hilo neno limeshafanyika tayari. Yaani kwa nini Mungu aseme uongo? Kwa sababu Mungu akisema nimekubariki, ameshakubariki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akizungumza, yani Mungu akisimama hapa akazungumza, hii ardhi zinasikia. Yeremia anasema hivi, nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:19 anasema ninazishuhudiza mbingu, hilo anga unaloliona pale, na nchi. Maanake ninalifanya hilo anga kuwa shahidi na hii nchi kuwa shahidi. Shahidi ni nani? Shahidi ni mtu aliyekuwepo wakati tukio linatendeka. Shahidi sio kitu, shahidi ni mtu, yani ambaye anaweza kusema. Yani ukileta kitu, maana yake kile kitu kinazungumza. Yani kama tunasema aliiba simu, maana yake ile simu ikiletwa pale haiongei, lakini ina tafsiri ya kusema mimi ndo nilikuwa nimeibiwa. Umeelewa? Kitu halisi kinapokuja, maana yake mbingu zinasikia, ardhi inasikia. Mungu akisema nitakuponya, maana yake sio tu umesikia wewe mwenyewe. Maana yake wakati Mungu anasema, ardhi zimesikia, mbingu zimesikia, miti inayozunguka imesikia. Maana yake Mungu asipokuponya, maana yake miti inapoyumba na upepo inamwambia Mungu, we ni muongo, ulimwahidi Makunja kama utamponya, hujamponya mpaka amekufa. Ikirudi upande wa pili, nasema we Mungu hujatimiza ahadi yako kwa Makunja. Kwa nini? Wakati anaahidi miti ilisikia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, nawafundisha nawaambia hivi, sauti ya Mungu ni kubwa mno, haiwezi kusikiwa na ili sikio moja. Sawa? Mimi nimewahi kusikia siku moja sauti ya Mungu kwenye ndoto aisee. Mungu alinisemesha siku moja, nilishtuka kutoka kwenye ndoto, masikio yanauma. Baada ya dakika kama 3, sauti iliisha baada ya dakika zaidi ya 3. Yaani ile neno nimelisikia ndotoni limeendelea, limeendelea, nimetoka kitandani, nimeenda kukaa sebleni, ninaanza maombi, sauti ndo inaenda inapotea. Baada ya dakika 3, 4, 5 ndo sauti ile ikawa imepotea. Mungu akisema sauti yake ni kama maji mengi, vile ambavyo anapiga mawimbi, wimbi likipiga hivi unaendelea kusikia kelele, ila wimbi limeshaacha tayari. Sauti ya Mungu, Biblia inasema katika Zaburi, sauti ya Mungu inapasua miamba, sauti ya Mungu inavunja vunja miti, sauti ya Mungu ikisikiwa kila kitu kinaitikia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akizungumza neno, hilo neno kila kitu kimesikia. Ndio maana anasema mimi sio mtu niseme uongo, wala sio mwanadamu nijute, nikiahidi natimiza. Anataka asiwe mwongo kwenye viumbe vyake, asiwe mwongo kwenye uumbaji wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, kuwekeza tumaini kwenye neno. Ninapofundisha kuwekeza tumaini kwenye neno. Leo sina chakula, Mungu amesemaje? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio kama sioni kesho yangu. Kwa nini unashindwa kuona kesho yako? Haujaliona neno bado. Ukiliona neno utaiona kesho. Ukilijua neno utajua hatima yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine tunasimama hapa kufundisha, tunajua kuishi na nguo moja, tunajua. Sawa? Tunajua kufua nguo na kuianika na kuisubiri ikauke ili uivae tena kesho, tunaelewa. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Tunajua kulala na njaa. Mimi nimelala na njaa mara nyingi, sio mara moja wala sio mara tatu, mara nyingi. Sawa? Nawaza, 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 nashtuka baadaye kichwa kinauma, sijui nilikuwa nawaza vitu gani. Najua vile ambavyo Mungu anaweza akamtoa mtu mahali pa chini akampandisha mahali pa juu, ninajua.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio tu kuja kufundishana na kutiana moyo, kuna maisha tumeyapita, kuna mazingira tumepita. Wakati namuoa mke wangu nilifanyiwa usaili pale zaidi ya masaa 3, saa 12:30 mpaka saa 3:30. Shemeji zangu ananihoji, ukimuoa mdogo wetu utakuwa unamlisha nini? Tunajua wewe huna kazi, utakuwa unamlisha nini mdogo wetu? Tunajua wanaume ndo wanatunza familia. Sasa wewe unataka umuoe mdogo wetu, utakuwa unamlisha nini? Saa 12:30. Na nilikuwa najibu kwa nidhamu kweli, nisije nikatibua nikampoteza huyu. Sawa? Najibu hivi, najibu hivi. Wewe nyinyi watu wa Musoma mnaoga wake wengi nyinyi. Labda una mke mwingine huko Musoma, labda unataka umuongeze huyo awe wa pili. Najibu kwa uangalifu, kwa umakini, kwa sababu mke wangu naye alikuwepo siku zile pale huko jikoni. Na nikiongea vibaya hapa watasema hana hata akili shemeji mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mazingira ambayo kumuoa huyu dada haikuwa rahisi. Sawa? Yaani kwanza sina kazi, alafu nimesimamishwa masomo. Afadhali usiwe na kazi una vyeti mkononi. Sina kazi, nimesimamishwa masomo. Alafu jaribu la pili, mimi ni mtu wa Musoma. Tena lilikuwa jaribu lingine kabisa, tena hilo ndo lilikuwa kubwa zaidi. Watu wa Musoma ni makatili. Musoma ni makatili, utaenda kumtesa ndugu yetu wewe. Sawa? Sasa mniamini tu nimeokoka. Watu wa Musoma waokokagi. Watu wa Musoma waokokagi wewe. Sasa mimi nimeokoka. Wewe juzi tuko tunasuluhisha kesi, mzee wa kanisa akapiga mke wake. Ni wa Musoma huko huko. Sawa? Mazingira fulani hivi. Sawa? Mazingira ya kupanga nyumba. Nimepanga nyumba nyingi. Mke wangu anajua. Ananiuliza, hivi hizi nyumba wewe unazipata wapi? Nyumba baada ya nusu saa unapiga deki. Unapiga deki, vumbi limejaa, nusu saa vumbi limejaa, nusu saa vumbi limejaa. Tukienda chooni nasindikizana na mke wangu, namshikilia hivi, choo cha shimo, unajua choo cha shimo, unamshikilia. Sawa. Watu wakija leo umejenga nyumba, wanahisi ya kwamba ulizaliwa umejenga nyumba. Hamna. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu sio mtu aseme uongo. Angalia, tunakuwa kwenye ndoa, tuna chumba kimoja cha kupanga, sio cha kujenga. Kimoja cha kupanga. Ni nini kinatuambia kesho tutakuwa na nyumba yetu? Neno la Mungu linatuambia. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunakula ugali na maharage, tukibadilisha tunakula ugali na majani ya maharage. Nini kinatuambia tutakula nyama kesho kutwa? Neno la Mungu linatuambia. Kuwekeza tumaini kwenye neno. Tukiwekeza tumaini kwenye neno tutatoka. Tutatoka. Yaani baada ya miaka 3 watakuwa nakuja, ili dude hapa limepigwa marumaru, ili dude hapa limeshatanuliwa kwenda huku, au ili dude limeelekea mbele na nyuma. Watu wanasema ninyi mna hela, tunaitikia ndio tunazo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Hapa nakwambia kuna kitu kinaenda kutokea hapa. Mkiwekeza tumaini kwenye neno, sisi wenyewe tutakuwa tunakuja tunahangaika, sijui tukae wapi. So watu wamejaa. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nafundisha vitu gani? Nafundisha neno. Yaani ukiwekeza kwenye neno, ukashika neno, watu wanasema umekwisha, unasema sijaisha bado. Mungu amesema niko salama. Anasema nijapopita katika maji mengi hayatanigarikisha, nikienda kwenye moto hautaniunguza. Watu wanashika mashavu, tuone kesho. Jamani, ukifanya hivi wanaokuja ni kama wanakuhurumia. Sawa? Na wanatuhurumiaga kweli, nikwambie. Sawa? Nimeoa wewe, sina hata kazi, wamenikalisha kikao. Sasa wewe mtumishi, una haraka gani ya kuoa? Ungejipanga kwanza, tafuta kazi upate hela. Sasa nikikosa kazi itakuwaje? Na mimi najibu hivyo kwenye baraza la wazee. Nikikosa kazi itabidi tu nioe tu. Nioe tu, kazi itafataga huko huko. Watu wakasema huyo ana hela, huyo amejipanga. Huyo amejipanga huyo. Sio? Sasa wewe inabidi utoe 500,000. Sina hela. Kama utoe hela tunaacha hii shughuli yako hii. Wewe umeamua kuoa huna hela. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwekeza tumaini kwenye neno. Mungu anasema mimi sio mtu niseme uongo. Angalia, Mungu akisema neno limefanyika. Iwe nuru, imekuwa. Maji yatengane na nchi kavu, maji yanatengana. Mahali pakavu paonekane, panaonekana. Makusanyiko ya maji yaitwe bahari, mpaka leo tunaita bahari. Pakavu paitwe nchi, mpaka leo tunaita nchi. Pawe na anga hapo katikati, ndio hilo unaloliona leo.
Alikuwa akisema inakuwa, akisema inakuwa. Alikuwa anasema inakuwa. Na Yesu anasema hapo mwanzo, Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake kwa neno kila kitu kinafanyika. Kwa neno tunaezeka hili kanisa. Kwa neno tunapiga hapa, tunaweka chokaa. Kwa neno tunaweka marumaru. Kwa neno tunanunua vyombo vya muziki. Kwa neno tunaenda studio tunarekodi nyimbo. Kwa neno tunafanya kila kitu.
Amen.
Ukituuliza sisi tunasema Bwana amesema.
Amen.
Wasiotuelewa wanaweza hata wakakupiga makofi. Yaani wewe umekaza, Bwana amesema. Bwana uwe serious bwana, tunaongea mambo ya msingi sasa hivi hapa. Sasa niwe serious vipi? Mimi ndo niko serious hapa. Bwana amesema atafanya. Sisi sina kingine cha kusema, sina kingine cha kufanya. Tumngoje Bwana. Biblia inasema wamngojao Bwana. Wewe jamaa wewe. Sio tufanye kitu, tunafanya nini hapa? Tumngoje Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu si mtu aseme uongo, wala sio mwanadamu ajute. Akiahidi anatimiza. Kwa nini tuwekeze tumaini kwenye neno? Unapopita kwenye shida, nimesema hivi, usiwekeze tumaini kwenye shuhuda ulizopitia, wekeza tumaini kwenye neno.
Amen.
Shuhuda huwa zina fluctuate, zina vary, zinabadilika badilika. Kwenye shuhuda shetani rahisi kukunong'oneza. Wewe una uhakika gani kama mwalimu akukupendelea pale kufaulu? We mwalimu tu alikupendelea pale, unasema ila kweli mbona wote kama tuliongezewa max 5 5. Mwanzoni ulikuwa unaamini ni Bwana amefanya, sasa hivi shetani anakunong'oneza. Walifanya tu standardization pale. Tayari hiyo ameikata hiyo. Si ulikuwa na ushuhuda wa kufaulu mtihani? Hiyo shetani kaikata. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini angalia neno la Mungu likishasema, anasema nimeapa kwa utakatifu wangu ya kwamba sitamwambia Daudi uongo. Manake Daudi leo ni mimi ninayezungumza na wewe. Daudi leo ni wewe unayenisikiliza. Mungu ameapa ya kwamba hata kudanganya. Akisema nitakuponya, anakuponya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nitakubariki, Mungu anakubariki. Yaani nakwambia wewe shika neno, ishi kwenye neno. Alafu tukutane baada ya miaka miwili hapa. Sawa?
Amen.
Wewe shika neno. Yaani hapa tukishika neno, watu wanakaa wanasema hivi, siku hizi Makunja naye ana gari. Ndio yule alikuwa anafanyiwa usaili yule. Usaili wa kutunza mtu. Na mimi nikawa najibu pale sasa, kama vile ambavyo tunamwamini Mungu, mniamini tu kwamba na mimi nitamtunza dada yenu. Hamna, hamna. Hapana. Wewe bwana, inabidi tukaichunguze kwanza familia yenu tujipatie uhakika. Sababu tunaweza tukaoza mdogo wetu mahali kusikojulikana kabisa. Niko Mbeya sina ndugu hata mmoja, kwamba waende kwa ndugu yangu, hamna hata ndugu hata mmoja. Nikamwambia nendeni mkachunguze, lakini nataka niwape tahadhari. Niko kwenye usaili hapa. Nataka niwape tahadhari. Unaweza mkaenda kule mkakuta wale watu ni wema sana, ila mimi sio mwema. Au mkafika wale watu ni wabaya sana, ila mimi nikawa mwema. Kwa hiyo ndo tahadhari nayo hapa. Na kimya, hilo ni jibu limejibiwa, nasubiri swali lingine. Sawa? Wakati huo nimepanga chumba kimoja. Wakati huo nimesimamishwa masomo. Sijui kama narudi chuo. Wakati huo wale Waswahili wanasemaga sina mbele wala nyuma, lakini nilikuwa napo mbele na nyuma. Unajua wale Waswahili walivyo na roho mbaya, mtu mwenyewe hana mbele wala nyuma, wewe amekuja kuja alikuwa anakuja hivi au eti hana kichwa wala miguu, hiki ni nini? Ni kichwa hiki hapa, miguu hii hapa. Lakini watu wanapotaka kukushusha wanasema hana kichwa wala miguu. Ni namna tu ya kumshusha mwenzao, miguu ipo na kichwa kipo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni dharau tu, ni kudharauliana. Yaani naambia wewe hiki ni nini? Hili ni rungu hili. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa neema ya Mungu na ninakwambia tumaini langu alikuwa kwa Baba. Mimi Baba hajanisaidia. Mimi sina ndugu hata mmoja aliyenisaidia. Sio kaka, sio dada, sio mjomba, sio shangazi wala sio nani. Hakuna hata mmoja aliyenisaidia. Lakini Bwana alivyonishika akanisimamisha, nikisimama leo watu wanasema atakuwa ametokea familia bora huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana.